Alright. Kama kawa kama dawa, hii hapa nyingine tena. Picha linaanza, kuna wezi wawili wanakimbizwa na wananchi wenye hasira kali. Ni vijana wadogo tu, lakini ndio wamepiga tukio. Wananchi wanawatoa mbio bampa tu bampa. Hawa vijana, mmoja anaitwa Tonye, mwingine anaitwa Uzo. Sasa katikati ya vichochoro kwenye harakati za kukimbia, Uzo alichoka, akamwambia Tonye, wewe nenda tu, sio lazima tukamatwe wote. Na kweli muda sio mrefu wananchi wakafika, walimtia kipondo cha hatari. Wakati huo Tonye yeye alikuwa amejificha kwenye ukuta kwa mbele tu kidogo. Alivyoona mwenzake anapigwa kwa sababu tu ameiba saa, akaona haiwezekani mwenzake apigwe peke yake. Ikabidi ajitokeze mbele yao, akawaambia mwacheni kakaangu. Wananchi kumuona wakasema umejileta, wakamchukua naye wakamjumlisha pale pale. Kipondo kikaendelea. Sasa tuje mbele, miaka mingi imepita. Tonye na Uzo walipambana mpaka wakafanikiwa. Leo ni washua, hela wanayo, wanaishi maisha mazuri sana. Na leo ilikuwa ni birthday ya Uzo. Kwa hiyo walikuwa wamealika jamaa na marafiki kwa ajili ya kuja kuenjoy pale nyumbani. Pamoja na hayo yote, Tonye ana mwanamke wake ambaye wamekuwa pamoja kwa miaka mingi sasa, tangu akiwa shule. Mrembo anaitwa Bisi. Na sio mwanamke peke yake, wamezaa pamoja mtoto wa kike ambaye anaitwa Debra. Tonye na Uzo pamoja na kwamba ni marafiki tu, lakini wao wanaishi kama ndugu, yani wako karibu sana. Sasa nikikwambia kwamba hawa watu waliacha wizi, nitakuwa nimekudanganya. Kilichobadilika ni mfumo wao tu wa kufanya kazi. Tonye na Uzo waliacha kukaba mtaani, wakahamia kwenye wizi wa mitandaoni. Wale wazee wa hiyo hela nitumie kwenye namba hii, au nimetuma hela kimakosa naomba unirudishie, ndio kazi walikuwa wanafanya wao. Lakini sana sana walikuwa wanawapiga watu kwa emails, na kwa muda mfupi imewatengenezea hela nyingi sana. Alright. Kama kawaida, mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes. Nipende kuwashukuru wote ambao tumekuwa nao kuanzia mwanzo mpaka sasa, lakini pia wale watazamaji wapya. Siku zote mnanipa sababu ya kufanya zaidi na zaidi, kuhakikisha kwamba kila siku nawaletea chuma kipya. Kwenye comments niambie unatazama ukiwa wapi, ili nikupe shout out kwenye video inayofuata. Nyinyi ni watu wangu muhimu sana. Basi sawa, turudi kwenye movie. Twenzetu. Leo Tonye na Uzo walikuwa nyumbani kwa Tonye. Michongo inaendelea kama kawaida. Tonye akamuita mwanamke wake waongee nje kidogo. Akamwambia kwamba hii michongo ya kuwapiga watu wamefanya kwa muda mrefu sana, lakini sasa amechoka. Na hiyo ni kwa sababu inawafanya waishi maisha ya wasiwasi sana. Kwa hiyo mpango wake ni kwamba kuna mchongo mmoja na upige wa mwisho, huo utawapa hela nzuri, na tayari alikuwa ameshawekeza hela nyingi sana. Kwa hiyo hizo zitawatosha kwenda nchi yoyote na kuanza maisha upya kabisa. Maana yake anataka kuachana na kazi ya utapeli. Bisi alikuwa na wasiwasi kwa sababu hii ndiyo kazi ambayo jamaa alikuwa anaifanya tangu atoke chuo. Akamwambia subiri, tusifanye uamuzi wa haraka, tufikirie kwanza, tukishapata uamuzi tutafanya. Tonye akakubali, lakini kichwani tayari alikuwa na mawazo yake. Sasa kiufupi, Tonye na Bisi wanapendana sana na wameanza kupendana tangu wakiwa wadogo. Leo Tonye alikuwa anamkumbusha Bisi kwamba Uzo ndo alimpenda kwanza, lakini yeye akamuwahi akaenda akamtongoza na hakubaliwa. Lakini aliyekuwa anampenda wa kwanza Bisi ni Uzo. Kwa hiyo alivyoona tayari mtoto amemkubali rafiki yake, ikabidi tuwapotezee. Na haya mambo yalianza tangu wakiwa shule, wanaishi geto geto, hawana kila kitu. Walikuwa wanaenda wanapiga mchongo sehemu ndio wapate chakula. Muda wote Uzo alikuwa anaonea wivu sana jinsi wanavyopendana, lakini hakuwa na cha kufanya, tayari ameshawaiwa. Sasa kazi ya kuwaonyoosha watu mitandaoni iliendelea kama kawaida, yani wanapiga hela kila siku. Na leo walikuwa wamepiga dili lingine kubwa tu, na huyo muhanga hela akatuma. Baada ya Tonye kuitoa ile hela kwenye account, alimpelekea rafiki yake, lakini kabla ya kumpa akamwambia usiende kununua gari nyingine, tayari una magari ya kutosha, watu wanatuangalia ujue, usione mimi navaa shati na matai ukaniona mpuuzi, inabidi nionekane kama nafanya kazi, shauri yako. Lakini Uzo akasema hakuna shida, zamu hii atatumia hela vizuri. Basi kama kawaida, siku zote baada ya kupiga dili la maana wanaenda club kwa ajili ya kusherekea. Tonye hapendelei sana haya mambo, hasa hasa ukizingatia mwanamke anayempenda yuko nyumbani, lakini kwa sababu ya rafiki yake inabidi tu aje. Sasa kwa sababu walikuwa VIP na hela wanayo, muda wote walikuwa wamezungukwa na watoto, yani hawa ndo mataita wa club. Sasa wakiwa club, Uzo alichukuana na binti mmoja wakaenda kusikojulikana. Maana yake Tonye akabaki ametulia na suti yake pale. Muda sio mrefu akaja mwamba mmoja haeleweki, akamwambia oya, bosi wangu anataka kuongea na wewe sasa hivi. Tonye alitaka kukataa, lakini yule jamaa akamsisitiza, kwa hiyo ikabidi tu aende. Wakatoka VIP wakaenda VVIP, huku pametulia. Jamaa anaonekana ni mshua, anaitwa Tunje the Don. Tunje akamwambia kwamba amekuwa anamfuatilia kwa muda mrefu sana na anajua kazi anayoifanya. Anamuona kama kijana mwenye akili sana, kichwani yuko vizuri, lakini pia ni mwaminifu. Kwa hiyo anataka aungane nao ili watengeneze hela nyingi zaidi.
Tonye kauliza kwamba wakifanya kazi pamoja atatakiwa wape mgao wa kiasi gani. Mwamba ikasema kwamba kwenye kila dili watakalolopiga atakuwa anawapa 10%. Manake kama wakiingiza dola za Kimarekani 100,000, basi dola 10,000 ni za kwao. Tonye akaona sio mbaya kwa sababu wanapanua wigo wa biashara, basi na wao itawafaidisha. Muda huo Uzo alikuwa busy na Totos. Yaani yeye hana muda na biashara. Mipango yote huwa anafanya Tonye. Usiku wa manane Tonye anaingia nyumbani kwake na kibegi cha hela ambazo ameingiza siku ya leo. Akamwangalia Bisi ambaye alikuwa amelala kitandani pale, lakini akagundua amesinzia. Jamaa akachukua ile hela, alafu akaenda ukutani ambako kulikuwa na picha. Kumbe nyuma ya picha kuna safe iko pale. Sasa akawa anaingiza password, lakini wakati anaingiza password, kumbe Bisi aliamka na akaona kwamba pale ukutani kuna safe. Lakini akaamua kupotezea, akaendelea kulala kama amesinzia vile. Sasa kuanzia siku iliyofuata, Tonye na Uzo walianza kufanyia kazi ule mpango ambao wamezungumza na Don Tunji mwenyewe. Uzo kauliza kwamba kwani huyu ni mtu wa kanisa, anakupa mchongo wa mamilioni kama huu bure bure tu hivi? Lakini Tonye akamwambia kwamba huyu tunampa 10% kwenye kila tunachokitengeneza. Kwa hiyo kila mtu anapata hela hapa. Baada ya hapo, Tonye akamwambia mshikaji wake kwamba baada ya hii kazi yeye amemaliza, hataki tena kuwa tapeli. Uzo akamwambia unaacha kazi unaenda wapi? Haya ndio maisha yetu. Lakini Tonye akasema sasa imetosha. Baada ya hapo anataka achukue familia yake waende wakae sehemu nyingine kabisa. Anataka afanye biashara halali. Sasa kiufupi Uzo hakukubaliana nalo. Lakini ndio hivyo, Tonye ameshaamua. Sasa baada ya mipango kukamilika, haraka sana walianza kufanyia kazi mipango ambayo wamekubaliana na yule Doni. Mipango ilienda haraka sana kwa sababu kiukweli Tonye ni mjanja na ana akili nyingi sana. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi walianza kutengeneza hela nyingi sana, kiasi kwamba Tunji na watu wake wakawa wanaenjoy sana kwamba hawa watu watawatajirisha. Kila wakati Tonye akipata hela, yeye alikuwa anatunza kwa ajili ya hiyo biashara halali ambayo anataka kuja kuifanya. Lakini pia alikuwa anahakikisha familia yake wanaenjoy. Mwanamke wake anapata zawadi za hapa na pale, lakini pia mtoto wake alikuwa anafurahi sana. Kila wakati jamaa alikuwa anamletea zawadi. Leo Tonye alimletea mtoto wake ambaye ni Debra zawadi ya simu. Akamwambia hii utakaa nayo muda wote, ukinimisi tu unanipigia. Basi dogo akafurahi sana. Kiufupi hawa watu walikuwa wanaenjoy. Sasa wakati Tonye na Bisi wanaendelea na mahaba yao hapa, Uzo kapiga simu. Tonye akashangaa, vipi? Mbona huyu anakupigia sasa hivi? Bisi akasema hata sijui, ngoja nikamsikilize. Mwamba hakuwaza sana kwa sababu Uzo ni sehemu ya familia, kwa hiyo wala haina shida. Wakati huo Uzo yeye alikuwa anakula maisha, anabadilisha magari na wanawake kila siku. Hela inampeleka mbio kweli kweli, anatumia kwa sababu anajua watapata nyingine. Sasa baada ya kupiga mzigo kutosha na kuingiza mamilioni ya hela, leo Tonye alikuja kumwambia Uzo kwamba mimi kazi imeishia hapa, inabidi sasa niweke mikono juu. Tumeshafanya kazi za kutosha, sasa ni wakati nifanye biashara ya halali. Uzo akawaka, akasema mimi unaniachaje sasa? Tulikuwa na mpango kwamba haya ndio maisha yetu. Lakini Tonye akamwambia kwamba haya yalikuwa ni maisha yetu ili tutoke kwenye umasikini. Sasa hivi tumeshatoka kwenye umasikini, kinachofuata ni kazi halali. Tonye akaingia ndani, alivyorudi alikuwa na saa mkononi. Uzo akamuuliza rafiki yake kwamba hii ndio ile saa ambayo tulipigwa tukiwa tumeenda kuiba. Tonye akamwambia ndo hii, nimeiweka siku zote na nataka nikuachie kama zawadi. Uzo akasema kwamba mimi naipeleka wapi hii? Naweza nikanunua hizi 200 eti. Lakini Tonye akamwambia kwamba hii itakuwa inatukumbusha ni wapi tumetoka na wapi tunaenda. Basi Uzo akamuuliza Tonye kwamba unataka kuhama lakini pia kuacha kazi, unahisi mwanamke wako atakubali? Tonye kaona ujamaa na masiara, akamwambia achana na mimi wewe, haya yameshakubalika. Basi wakaagana vizuri kabisa, na baada ya hapa kila mmoja atafuata biashara zake. Sasa leo Tonye aliamua kumpeleka date Bisi, na sehemu ambayo aliamua kumpeleka ni shule ambayo alikuwa anasoma. Jamaa alimuhonga hela mkuu wa shule ili mradi tu alitumia ile darasa kama sehemu yao ya date. Lengo alitaka mlete tu ni wapi ambapo penzi lao lilianzia. Chumba kilikuwa na mataa na mishumaa pale, malavidavi yananukia kila sehemu. Tonye akamwambia Bisi kwamba anamshukuru sana kwa miaka yote ambayo wamekuwa pamoja. Tangia kipindi kile hawana kila kitu mpaka sasa hivi wana kila kitu. Lakini pia hatua anayotaka kuchukua anataka waichukue pamoja. Jamaa akapiga goti akatoa pete. Maana yake anataka kumchumbia rasmi Bisi. Bisi wala hakuwa na wasiwasi, haraka akatoa mkono, kidole kikatiwa pete. Kabla mambo mengi hayajaendelea, Tonye akamkumbusha Bisi kwamba unakumbuka nilikwambia kwamba nataka kuacha hii shughuli ya kuwapiga watu mitandaoni? Basi wakati ni sasa. Nataka tutoke twende nchi yoyote ambayo unaitaka. Hapo Bisi alikuwa na kigugumizi kidogo. Akamuuliza, una uhakika kweli na hichi ambacho nataka kukifanya? Lakini Tonye akasema kwamba ana uhakika. Baada ya kumaliza hapo akarudi nyumbani, na huko marafidavi yaliendelea kama kawaida. Sasa utahisi kwamba baada ya hapa maisha yalikuwa mtelezo sana, lakini ndo kwanza shida zilikuwa zimeanza. Siku iliyofuata Tonye alikuwa na mpango kwenda kuaga kina Tunji na kundi lake. Ameshawaingizia hela nyingi, kwa hiyo sasa anataka aachane nao kwa amani kabisa. Na wao walikuwa wamekubali. Mpango ulikuwa ni kwenda na Bisi, lakini kwa bahati mbaya mtu ambaye walitakiwa umwache na mtoto wao akasema kwamba mama yake anaumwa, kwa hiyo hawezi tena kuja. Tonye akasema kwamba atafute basi mtu mwingine ambaye watamwachia mtoto, lakini Bisi akasema hapana, wewe nenda tu, mimi nitabaki na mtoto. Basi jamaa akakubali. Sasa huku Tunji alikuwa ameandaa bonge la party kwa ajili tu ya kumwaga mshikaji. Tonye alikuwa amewaingizia hela nyingi sana, kwa hiyo wanamuheshimu, na kwa moyo mkunjufu walikuwa wameamua kumruhusu aende. Tonye akawaambia kwamba nimewaingizia mamilioni ya hela, sasa inabidi na mimi nistaafu, lakini mkipata dili la kuanzia dola milioni 10 basi mnaweza mkanipigia. Akamwambia ah, kumbe una lolote, unapenda hela wewe. Sasa wakati hili bata linaendelea, Tonye alipigiwa simu kwa namba ya Bisi, lakini aliyekuwa anaongea sio Bisi, alikuwa ni mwamba fulani na sauti nzito. Akamwambia Tonye kwamba kama unataka kuiona familia yako akiwa salama, inabidi unipe password ya hii safe, la sivyo ukifika huku utakuta ni mazishi tu. Hiyo safe ndo ile ambayo Tonye anaitunzia hela. Jamaa akasema kama ni hela we chukua tu. Password ya safe ni 57 47 31 32. Familia yangu waache hivyo hivyo. Jamaa akaona haitoshi, akamwambia kina Tunji kwamba anakuja sasa hivi, alafu akaondoka. Tonye alienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, lakini kwa bahati mbaya alivyofika alikuta patupu, hakuna mtu mule ndani. Alivyoenda chumbani kwake, safe ilikuwa tupu, hakuna hata mia. Lakini ndani ya safe kuna ile saa ambayo alimwachia Uzo pamoja na barua. Alivyoanza kuisoma ndo akagundua kwamba hiyo barua aliyoiacha ni Uzo mwenyewe, na Uzo ndo amemuibia hela zote pamoja na kuondoka na familia yake. Barua yenyewe ilikuwa inasema kwamba hauna haja ya kututafuta kwa sababu hata huyu Bisi mwenyewe sio wa kwako, huyu ni wa kwangu. Mtoto pia sio wa kwako, ni wa kwangu. Kwa hiyo wewe endelea na maisha yako na sisi tuendelee na ya kwetu. Na hapo ndio Tonye hasira ziliwaka. Akagundua kwamba rafiki yake pamoja na mwanamke wake wote wawili wameamua kumsaliti, na kilichomuuma zaidi mtoto wake ambaye alikuwa akimpenda sana na yeye wameenda naye pia. Hakutaka kujua kama ni wa kwake au ni rafiki yake, yeye ndo amemlea. Haraka sana akampigia simu Tunje, akamwambia unakumbuka kwamba ulisema nikiwa mwaminifu kwako utakuwa mwaminifu kwangu eh? Jamaa akasema haya, una shida gani? Tunje akasema kwamba anahitaji vijana wako na waje na silaha. Tunje hakuuliza maswali mengi, akasema wanakuja sasa hivi. Tonye hakuamini kwamba kweli watu waliowaamini zaidi ndio hao hao wamemsaliti. Muda sio mrefu wazee wa kazi wakaingia. Tonye akawaelezea kila kitu kwamba mshikaji wake amechukua pesa zake zote, lakini pia ameondoka na familia yake. Anachokihitaji ni kwamba kwa namna yoyote wapatikane. Lakini jamaa akamwambia kwamba hauhisi kwamba tayari watakuwa wameshaondoka kwenye nchi. Tunji akamwambia kwamba anamjua vizuri sana Uzo, kichwa maji yule, hajaenda popote, bado yuko hapa hapa. Basi wazee wa kazi wakasema hakuna shida, hiyo kazi ndogo. Wakatoka kwenda kuishughulikia. Upande huu Tonye akawa anakumbuka jinsi ambavyo waliishi zamani wakiwa hawana kitu, wakiwa wanafunzi. Siku zote alikaa na Bisi akijua anampenda, kumbe Bisi ana jambo lake na mshikaji wake. Hakuona tena haja ya kutunza kumbukumbu za zamani. Akachukua picha ambazo walikuwa wamepiga zamani na akatia moto. Hawa sio watu wake wa muhimu tena. Sasa wakati anawaza, akakumbuka kwamba alimpa simu mtoto wake na akamwambia kimisi tu basi ampigie simu. Haraka sana akaenda kwenye ofisi yake akachukua laptop tayari kwa ajili ya kuitrack ile simu. Maana yake kama mtoto wake akiwasha tu ile simu, basi ataweza kujua ni wapi walipo. Tonye alisubiri usiku kucha, lakini ile simu haikuwashwa na wala hakujua wapi alipo. Sasa tuje upande huu wa pili. Tonji alikuwa na Bisi pamoja na Deborah. Hao watu wana hela bana. Gari yenyewe wanayotumia ni G63 au unaweza kuita G-Wagon. Tatizo lililokuja ni kwamba muda wote Deborah anamuulizia baba yake ambaye ni Tonye. Uzo alikasirika, akamwambia Bisi, ambia hii kitu inyamaze, kwani lazima kila wakati amtaje huyo mtu? Lakini Bisi akamwambia huyu ni mtoto, anahitaji muda kuzoea mazingira, lakini pia kukuzoea wewe. Mwamba ikasema inabidi tu nizoee, mimi ndo baba yake. Tunakuja kuonyeshwa kwamba kumbe wakati wote ambao Bisi alikuwa na Tonye bado alikuwa anavunja amri ya sita na Uzo. Uzo alikuwa analalamika kwamba yani muda wote tu uko naye, unampa tu kila wakati, lakini Bisi akawa anajitetea kwamba ni kwa muda tu mpaka mipango yao ikae sawa. Bisi akamwambia kwamba halafu unajua jamaa yako anataka tuondoke hapa. Uzo akawaka, muondoke mwende wapi? Hiyo kitu haiwezekani. Na baada ya hapo ndio wakapanga mipango ya kumwibia kila kitu na kumwacha mtupu. Sasa lengo lao ilikuwa ni kukaa kwenye hii apartment kwa muda mfupi. Baada ya hapo mambo yakitulia, watafute njia ya kuondoka kabisa kwenye hiyo nchi. Sasa ni masaa zaidi ya 12 yamepita tangu waondoke kwa Tonye. Uzo akaanza kupata wasiwasi, mbona hawajasikia chochote? Yaani ni kimya kabisa. Akamwambia Bisi kwamba Tonye ana akili sana na ukimwona yuko kimya kuna vitu anavipanga.
Akivikamilisha vinalipuka kama bomu usoni kwako. Puf! Inabidi tuangalie namna ya kuondoka hapa sasa hivi. Sasa wakati wao wakirumbana huku, dogo chumbani aliamua kuchukua ile simu ampigie baba yake. Alivyoiwasha tu, upande huu Tonye akapata location ya wapi hawa watu walipo. Muda huo huo Bisi naye alikuwa anaingia chumbani. Alivyomuona mwanaye ameshikilia ile simu, alimkimbilia akachukua ile simu na kuivunja muda huo huo. Muda huo Uzo naye anaingia. Akauliza vipi tena? Bisi akamwambia kwamba dogo amewasha simu. Uzo aliwaka, alitamani akafuate kale katoto pale akarukia vibaya mno, lakini Bisi ilibidi amshikilie. Uzo akasema kupitia hiyo simu Tonye anatushika kirahisi sana. Kama vipi tukaacha katoto hapa, katakuja kutuwea mzigo. Lakini Bisi aliweka ngumu, lazima waondoke na mtoto wake. Haraka sana Tonye aliwapigia simu watu wake, akawaambia najua Uzo alipo, na moja kwa moja kwa spidi ya umeme walikwenda paka kwenye zile apartments ambazo Uzo alikuwepo. Lakini kwa bahati mbaya walikuwa wamechelewa. Uzo alikuwa ameshaondoka pamoja na Bisi na Debra. Walichokikuta ni ile simu iliyovunjika. Tonye akawaambia kwamba hawa watu wameondoka haraka kwa sababu walijua tunakuja, na kwa maana hiyo wanachojaribu kufanya ni kuondoka kabisa kwenye nchi, na kama wanaondoka hawatatumia barabara kuu, watatumia barabara za mitaa ili wasikwame kwenye foleni. Kwa hiyo kama vipi nifateni, mimi najua walipo. Tonye ni mjanja kweli kweli. Basi walikwenda hapa kwenye njia panda moja. Tonye akawaambia kwamba hapa lazima watapita, niaminini mimi. Jamaa alikuwa tayari ameshaagiza vesti za polisi, akasema hizi tutazitumia. Basi moja kwa moja wakajigawa mara mbili ili kuhakikisha kwamba Uzo hawachengi. Na kweli muda sio mrefu G-Wagon likapita njia hiyo hiyo kwa kasi ya umeme. Lakini walivyofika mbele wakakuta kuna kizuizi cha polisi. Uzo akasema kwamba mbona niliambiwa kwamba kwenye hii njia hakuna kizuizi cha polisi na nimemlipa aliyeniambia, lakini hakuna shida. Nyie kaeni mtulie, tutawalipa hawa, tutaendelea na safari. Lakini walivyofika wale polisi hawakutaka maelezo, haraka sana wakawashusha kwenye gari. Uzo akatiwa pingu, na muda huo huo Tonye akatokea. Na hapo ndio Uzo alijua ameyakanyaga. Bisi alivyomuona alienda kumpigia magoti kumwomba msamaha kwamba alikosea tu, lakini Tonye kutaka maelezo, akamwambia ukinigusa utaumia. Wajomba walimtoa dogo kwenye gari haraka sana, akamkimbilia Tonye, baba baba, alikuwa amemmisi sana. Ilibidi Debra awekwe pembeni kwa sababu kinachoenda kutokea hapa ni hatari. Basi wale wahalifu wawili wakawekwa pamoja, Bisi pamoja na Uzo. Uzo akaanza kulalamika kwamba haya yote umeyataka wewe, maisha yangu yote mimi nimewekeza kwenye hii kazi, alafu wewe leo unataka kuondoka, unataka mimi uniacheje? Lakini Tonye akamwambia kwamba huo ulikuwa ni uamuzi wako, nilikwambia tuondoke wote ukakataa. Basi Tonye hakutaka stori nyingi, akawaambia wale jamaa, chukueni hela yangu kwenye gari, gari pia ileteni, alafu hawa wapuuzi wawili malizaneni nao hapa hapa. Mwamba akageuka na kuondoka zake. Upande huu Uzo na Bisi walibaki wanajutia sana walioyafanya. Basi Tonye alikuja akamchukua mtoto wake kwa sababu huyo ndo mtu pekee wa muhimu aliyobaki kwenye maisha yake. Baada ya kumweka kwenye gari, akawapigia simu wale washikaji, akawaambia sasa malizeni hiyo kitu, na muda huo huo risasi zikasikika, kwisha habari. Tonye akaondoka kwenda kuendelea na maisha yake. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Movie ni kali sana, inaitwa Everything We Built. Sasa kwenye comments niambie, unahisi ilikuwa ni halali Tonye kuwamaliza Bisi na Uzo kwa sababu tu alimsaliti? Usiache kulike na kusubscribe, lakini pia kuangalia video zetu za nyuma na zinazofuata. Siku zote ni furaha sana kuwa na wewe hapa. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.